The team that he belongs to.
Na mtazamaji, karibu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Suala Nyeti ambapo leo tumekuuliza, je, chakula kikibaki nyumbani kwako unakitumia vipi? Asilimia 24 mnasema naweka kwenye taka. Asilimia 5 mnasema natumia kama mbolea. Asilimia 56 mnasema mnaweka kwenye friji na kutumia baadaye. Na asilimia 15 mnasema mnawapatia mbwa. Job Mathai anasema mada nzuri hii ya leo kweli Zubeda. Chakula kikibaki huwa nakiweka kwenye friji na kukitumia baadaye. Emmanuel Abuga Papa anasema nakiweka vizuri ili nikile baadaye. Mwingine Deno the Hostage anasema wengine wanakula, watu wengine wanakula na mimi ni mmoja wa wale ambao wanakula baadaye. Elias Mbura Mkanya anasema mimi mwenyewe hukiweka vyema ili kesho nikipashe moto nikule. Kipngeno Mutai Paul anasema mila haitukubali tutupe vyakula. Kwa hivyo wewe unaonelea kwamba chakula lazima kiliwe baadaye. Na unaona asilimia 5 peke yake ndio wanasema kwamba wanatumia mbolea. Na mgeni wetu leo yeye hutembea katika mikahawa, mahoteli, manyumbani akikusanya vyakula ambavyo vimebaki na kuvitumia kama mbolea. Inakushangaza kwamba asilimia 5 peke yake ya Wakenya ndio wanatumia vyakula vinavyobaki kama mbolea.
Inanishangaza kweli, lakini pengine tungebadilisha, tungesema chakula ambayo tunatupa ambayo si ya kula au takataka ambayo inatokana wakati unatayarisha chakula, kuna yale maganda ambayo tunatupa, hayo ndio tunalenga. Chakula kikibaki, nakubaliana na asilimia 56 ambayo inaweka kwa friji, inatumia kesho, hiyo ni sawa sawa, lakini kuna ile chakula, ile mabaki ya chakula, hiyo ndio tunalenga, hiyo ndio haswa tunatupa kama taka.
Wanakula baadaye.
Hiyo ndio sasa tunaenda kwa mikahawa ama kwa watu wanatengeneza matunda ama kwa manyumba za watu, tunachukua hiyo taka alafu tunahifadhi kwa kiwanda chetu, alafu tunaitengeneza iwe mbolea.
Na mgeni wetu studioni hii leo mtazamaji ni Edwin Kamau kutoka shirika la Naam.
Eco Holdings.
Na umesema kazi yenu haswa mnahusika na ukusanyaji wa taka ama vyakula ambavyo vimebaki, mabaki ya vyakula ili kutengeneza mbolea.
Yes.
Wazo hili lilitokana na nini?
Asante kwa hilo swali. Wazo hizi lilitokana kutokana na changamoto ambazo zinapatikana na sekta ya kilimo, na ndio tukatengeneza hii kampuni inaitwa Eco. Na Eco inamaanisha Eco Holdings inamaanisha Environmental Conservation and Health, ama kuhifadhi mazingira na afya. Na tuliona wakulima wanapata changamoto sana, wanatumia ndio fertilizer kemikali, lakini mazao yao inaenda chini. Na kiini ambacho inaleta hiyo changamoto ni ukosefu wa rutuba kwa udongo. Na swali tukajiuliza, tutarudishaje rutuba kwa udongo? Na ndio tukaona mabaki ya chakula yakihifadhiwa vizuri, tuyatengeneze mbolea, itaweza kurudisha rutuba kwa mchanga. Na ndio tuliunda hii kampuni ili lengo letu ikuwe kupatia suluhisho ambayo italeta kuweza wakulima kuongeza mazao yao, na wakifanya kilimo wanapata manufaa. So hiyo ndio ilifanya tuweze kutengeneza hii kampuni ili tuone vile tutakusanya taka. Ya pili, tuko tayari na kampuni ambazo zinapata maji taka. Pia hao wako na changamoto, haya maji ya taka tutafanya nini nayo? Pia tumetengeneza bidhaa ambayo unaweza weka kwa hii maji taka, na hiyo maji inavunjwa vunjwa, inaoshwa, na hayo maji unaweza kutumia kwa unyunyuzi wa mimea. So tunaangalia taka kama swala ambalo tunafaa tuliangalie na njia nyingine, si ni taka, lakini tunafaa tuiangalie kana kwamba ni kitu ambayo tunaweza tumia kujihifadhi na kuendeleza kilimo.
Naam, unaposema kujihifadhi, kujitunza, hilo jina afya linaingia vipi hapa? Kwa sababu wengi wanajua kwamba afya ni mambo ambayo yanahusika na madaktari. Je, nyinyi mkilenga pia afya, mnalenga afya ya binadamu, afya ya mifugo au afya ambayo inatokana na vyakula ambavyo tunavikula, vyakula ambavyo tunavikuza mashambani?
Tunalenga afya ya binadamu na pia wanyama. Binadamu na wanyama wanaishi kwa mazingira. Vile tunatupa taka yetu, tukikosa kuhifadhi kwa njia ambayo inaifaa, kitu itatendeka, tutaanza kupata magonjwa. Okay? Kwa hivyo itatudhuru kiafya. So tunakuja tunasema tuhifadhi hii taka kwa njia ambayo inafaa. Tuibadilishe, badala ya kuwa taka tunaifanya iwe mbolea. So tukitoa kwa mazingira yetu inamaanisha mahali tunaishi ni mahali safi. Kwa hivyo vitu kama magonjwa hayamo. Kwa hivyo afya tumeilenga. Na ndio haswa tunaangalia Taka kama swala nyeti ambacho tunafaa tupigane nayo na tushikane sisi wote kama Wakenya tuweze kupigana nayo ili tuone njia vile tunaweza shika hii taka na tuifanye iwe kitu ambayo tunaweza tumia, na tukifanya hivyo mazingira yetu itakuwa masafi, afya yetu itakuwa safi na kilimo chetu kitaendelea.
Na ulipotangulia ulitaja kwamba baadhi ya wakulima wanakumbwa na changamoto hasa kutokana na ukuzaji, wanatumia pesa nyingi lakini mapato yao yanakuwa yako chini kwa sababu ya udongo labda umepoteza rutuba yake. Tueleze kwanza kabisa kuna manufaa gani ya mimi kama mkulima kutumia mbolea, na ninapochagua mbolea ni vigezo gani ambavyo nastahili kuvizingatia?
Swali nzuri hilo. Wakati unafanya kilimo, kitu cha muhimu sana ni uweze kupata madini ambayo mmea inahitaji ili iweze kunawiri. Na vile tulifanya wakati tulianza kutengeneza hii mbolea, kwanza tulishirikiana na KARI, siku hizi wanaitwa KALRO, kuangalia hii mbolea ambayo tunatengeneza iko na madini gani. Kwa hivyo tulichukua taka tukaitengeneza ikuwa mbolea, baada imekuwa mbolea tukapeleka kwa utafiti sekta, kwa KARI, wakaangalia iko na madini gani, sababu lazima tujue iko na nitrogen ambayo mimea inahitaji kwa kukua, inahitaji phosphate, inahitaji calcium, inahitaji potassium. So hii haya madini yote tulihakikisha kwanza tumefanya utafiti na KARI na shirika pia la Kenya KEBS, Kenya Bureau of Standards, ili kwanza mbolea hii ambayo tunatengeneza tuone iko na madini ambayo ni ya muhimu. Baada ya hayo then inakuja sasa mkulima anataka kukuza mimea yake. Hii mbolea lengo letu haswa ni kutengeneza udongo, na jina yake tunaita Yard Biovitalizer, si fertilizer, sababu hilo jina vitalizer inamaanisha kurudisha nguvu ya udongo. So kwa hivyo tumeitengeneza tukilenga udongo. Tukirudisha nguvu ya udongo na udongo imepata rutuba, then mkulima ataweza kupata kitu yote ambayo anataka. Na hapo juu pia ningependa niseme tayari zile madini ambayo KARI imetueleza iko ndani ya hii ni madini ambayo itasaidia mmea kuweza kunawiri.
Na unapolinganisha mbolea hii ya kujitengenezea na ile inayonunuliwa madukani, kwa sababu wengi wanatumia ile mbolea inayonunuliwa madukani, unaweza kusema kuna tofauti gani? Kwa sababu hata nyakati za upanzi unaona serikali itasambaza mbolea ambayo labda inaagizwa kutoka nje, ambayo ni mbolea ambayo inayouzwa madukani. Je, unaweza kusema tofauti iko vipi na ile inakuwa na athari gani na manufaa gani ikilinganishwa na hii ambayo ni ya kujitengenezea?
Mbolea ambayo tunanunua kwa madukani kutoka Agrovets iko na manufaa mengi sana, sababu inasaidia mimea kukua. Kitu moja ambayo hauwezi pata ndani ya hizi mbolea za kemikali ni rotuba. Okay? So wakati unazitumia kwa muda mrefu unapata mchanga unaendelea ukikosa rotuba kila wakati unavuna. Ile kiwango ilikuwa kwa mchanga say mwaka jana na ukavuna, si kiwango ambacho utapata wakati huu. So unapata kila wakati ambao unatumia kemikali unaenda ukipunguza rotuba, na ndio unaona pia mazao yako inaenda chini. So wakati unatumia hii mbolea inaleta hiyo nguvu ya kurudisha rotuba, ili wakati tuseme kama hata utatumia fertilizer ya kemikali, ukichanganya zote mbili utapata manufaa. So hiyo ndio tofauti moja kubwa sana ambayo utapata kutokana na hii mbolea unajitengenezea. Ya pili, maji. Wakati huu tuko na hii changamoto ya kiangazi. Wakati unatumia hii mbolea ambayo ni organic kama ni ya kiasili, inasaidia kushikilia maji katika mizizi. Hiyo utapata na mbolea ya kemikali. So kwa hivyo hii inasaidia kwa njia mingi. Na ingine ya tatu ambayo ni ya muhimu sana ni madini ambayo yanapatikana kwa kiwango kidogo sana, na kimombo tunaita micronutrients. Utapata hii mbolea ya kemikali hazina micronutrients. Na utapata wakati tulikuwa tunasoma na najua pia ulisikia hivi, wanasema ukikula tunda moja la apple inafanya daktari uende kuona daktari. Lakini jioni leo utakula sukuma, ugali na nyama, sahani kubwa iko na hizo vitu zote. Lakini wanasema hii tunda moja itasaidia kuweka daktari, uende kuona daktari. Maana ni nini? Hii tunda ya apple iko na madini ambayo hiyo nasema micronutrients ambayo utapata kwa hizi mbolea za kemikali. Na ndio sasa ukichanganya hizi mbili ya kemikali na hiyo organic unapata manufaa. So hiyo ndio kitu moja ambayo tunaeleza wakulima, kama utafanya kilimo, ongeza rotuba, rudisha rotuba, Njia moja, takataka ambayo utaweza kupata kwa nyumbani kwako, peleka, wache ioze, peleka kwa shamba. Kama hauna, then sisi tayari tumechukua takataka na tuko na hii mbolea yetu ambayo tunasambaza. Unaweza tupigia simu na utapata na utaipata ili uweze kutumia kuongeza mazao yako.
Na umesema kwamba kando na rutuba, mambo mengine ambayo mnayalenga kando na afya pia ni utunzaji wa mazingira. Tueleze mbolea ambayo tunatumia, ile ambayo tumezoea sisi kule mashambani, hii ambayo tunainunua inakuwa na athari gani kwa mazingira ikilinganishwa na hii nyingine ambayo mtu anajitengenezea? Mbolea inaleta athari gani kwa mazingira?
Kwanza ile ambayo tumelenga sana, ama wakati wakulima wananunua mbolea ya kemikali, tunaangalia manufaa ambayo tunapata. Kitu ambayo tuangalie ni hiyo unauliza athari. Ya kwanza, siku hizi hatujiulizi mbona magonjwa kama diabetes, kansa yameenda juu. Hapo siku za hapo nyuma mababu zetu ulikuwa unasikia pengine ni babu mzee mkongwe sana ndio amepatikana na diabetes. Sababu chakula ambazo walikuwa wanakula zilikuwa zimekuzwa bila kemikali. So hizi kemikali ambazo tunatumia kukuza bidhaa zetu ziko na manufaa, lakini hiyo manufaa pia inakuja na vitu ambazo hatujaelezwa zinatudhuru. Na ndio tunafaa tuangalie. Swali naulizanga, unapata tunapeleka tunauza vitu ama matunda Uingereza, lakini wanalenga wanasema isikuwe, lazima iwe kama utaangalia kemikali ndani yake itakuwa kiwango hii na ikuwe chini, ikipita au tutauza. Swali ni mbona wanasema hivyo? Ni sababu wanajua wakati tunatumia kemikali, fertilizer za kemikali ziko na athari, ndio ziko na manufaa, lakini lazima tutumie kwa njia ambayo inafaa. Ukiziweka pamoja, hii mbolea tunatengeneza na mbolea ya kemikali itasaidia kurudisha hizo athari chini. Yeah.
Na kando na hii ambayo inawekwa kwa mimea, umenikumbusha kwamba kuna nyingine ambayo huwa wakulima wananyunyizia kwa mimea ili kuzuia wadudu ambao wanaharibu mimea. Je, hiyo pia inakuwa na athari na ni kitu ambacho mtu anaweza kujitengenezea ili kuepuka athari ambazo zinatokana na kemikali hizi ambazo zinawekwa kwenye mimea?
Unaweza jitengenezea, lakini itakupatia changamoto sababu lazima uwe na maarifa ambayo vile utaweza kuzitengeneza, lakini sababu wengi wetu hatuwezi, ndio tunazitumia, na vile tunazitumia ziko na athari, na ndio unaona ukisoma kwa maandishi ambayo inakuanga kwa hiyo chupa inasema, for example, wanasema ukiitumia tafadhali usitumie hizi chakula au usikule hii chakula kwa siku aidha 14 ama 21. Ule alitengeneza hiyo dawa akapatiana hicho kipimo, alikuwa anajua that huo mmea haitakuwa imevunjavunja hiyo dawa katika huo wakati, katika huo iko kipindi bado hiyo dawa itakuwa kwa mmea. So wakati unaenda unakula huo mmea, hiyo dawa inakuja kwa mwili yako kukudhuru. Lakini wakati tunatumia vitu ambazo ni organic, hauna hiyo shida, hauna hiyo changamoto ya kusema lazima uangalie ya masiku, sababu ni mbolea ambayo imeoza, tayari imevunjavunjwa na imekuwa kitu ambayo unaweza tumia kwa shamba au kwa mimea bila athari yoyote.
Muda si muda nitakuwa nikikuuliza swali kuhusu uhifadhi, kwa sababu ndio umetuambia kwamba tutumie mbolea ambayo ni ya kujitengeneza, ambayo haina kemikali katika kilimo. Je, nimelima, nitahifadhi vipi nafaka zangu? Nitahifadhi vipi mimea yangu nitakapoivuna, iwapo ni mboga na mambo kama hayo, bila kutumia kemikali? Hilo ni muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza kabisa tueleze mbolea hii mtu anatengeneza vipi? Mimi ni mkulima, niko pale nyumbani natazama, nipe ushauri kuhusu jinsi ya kutengeneza mbolea hii, kwa sababu pia sitaki kutumia gharama nyingi kununua mbolea iwapo naweza kujitengenezea.
Hilo swali gharama mingi. Hapo ni kweli, sababu lazima tuangalie gharama ambazo unatumia kwa kilimo. Changamoto ni kabla tuanze kusambaza hii mbolea, tulienda maeneo mengi katika nchi letu tukifunza wakulima jinsi ya kutengeneza hii mbolea na kuonyesha vile wanaweza zihifadhi. Unapata wachukua taka ambayo anapata anazipanga ili atengeneze compost. Na ama wale wanachimba shimo wanatupa hiyo taka yote, wanawacha ikae muda miezi 3 ama 4 ili iwe mbolea. Changamoto ni wakulima hawana huo wakati. Kwa hivyo ndio sasa sisi tuliamua, sababu tunawafunza wakulima, tukirudi tunapata wajafanya, then tukabadilisha, tukasema wacha sisi tuzoe hii taka, tutengeneze ambayo wameshindwa kutengeneza, tuwatengenezee, alafu tuwaletee mbolea ambayo tayari iko tayari kutumika. So hakuna tofauti vile sisi tumefanya na vile mkulima angefanya. Kama mkulima angejitia bidii, Angeweza kuchukua taka yake yote ambayo kitu yote ambayo inaweza oza, azihifadhi kwa njia ambayo itatengeneza mbolea na hata wahi kuja kununua mbolea yoyote.
Na hivyo sasa ndio nataka tujifunze ili kuepuka kununua, kwa sababu kila mtu anataka kuweka akiba hata ya senti moja.
Yeah. Yes.
Tuseme leo nimekula matunda yangu, nimekula mboga zangu, naweza kuhifadhi vipi bidhaa kama hizo ili kuweza kutengeneza mbolea baadaye, ili kama sina pesa ya kununua mbolea niweze kujitengenezea. Ndio umesema kwamba baadhi yao hawana muda. Tuseme kuna wale wengi ambao wana muda wa kutengeneza. Tushauri kuhusu jinsi taratibu za kuzingatia katika kutengeneza hii mbolea nyumbani.
Kuna mambo mingi ambayo inaambatana kutengeneza hii mbolea, sababu lazima uangalie haya majani ambayo unakusanya yako na kiwango gani ya maji, uko na makavu, yanatoka wapi. Sababu ukiangalia wengi wetu kama wakulima, tuangalie pande ya Rift, ukisema akusanye taka, ile kitu mingi iko nayo ni maize stovers, hii miti ya mahindi. Ndio ukitengeneza mbolea itakupatia madini fulani. Lakini vile tunafanya sisi tumebadilisha, sababu tunajua ukitumia aina moja ya taka itakupatia madini tu ambayo ni duni. Vile tunafanya tunaangalia taka yote. Na unaona sasa katika mijini ndio inatupatia hiyo fursa kufanya hivyo. Lakini kama uko kwa mashambani, wengi wetu hii taka inaenda kwa chakula ya mifugo. So wale wanaishi katika mijini wako na changamoto, sababu hii taka kwanza ukianza kuhifadhi inatoa harufu. Jirani wako ataanza kukuletea shida, sababu wakati unahifadhi hii taka inatoa harufu. Lakini sisi ambayo kitu moja ambayo imetupatia nguvu na kutuwezesha kufanya hii kazi ni kuna bidhaa moja ambayo sisi wenyewe tumeunda ambayo ni inatusaidia kwanza kutoa hiyo harufu mbaya na kuwezesha kuozesha hii taka kwa njia ya haraka. So tunaweza kuongea na kwa kifupi vile inatengenezwa. Utachukua majani yote, uchanganye, upange ama utupe kwa shimo, ufunikie, uache, uwapatie muda kama miezi 3 ama 4, uache ioze. Swali ni mkulima iko na hiyo wakati? Sisi sababu ya hii bidhaa ambayo tuko nayo imetusaidia kupunguza hiyo wakati, na haya taka yote tukileta kwa kampuni kwa siku kama 7 tayari ni mbolea. Lakini sasa hapo ndio changamoto iko, sababu ni utafiti ambayo tulifanya na siwezi kuongea hapa kwa kamera kuhusu vile tuna vunja vunja mbolea au tunafanya kutoa harufu na kufanya iwe mbolea haraka. Lakini kwa njia fupi, wakulima wote wakichukua taka, wakiipanga ama waiweke kwa shimo, itaweza kujivunja vunja yenyewe, sababu kuna wale microorganism ama wadudu ambayo Mungu aliumba wanasaidia kuvunja vunja taka.
Na unachanganya tu vitu tofauti tofauti, unaweka kwenye shimo, unaweka kwenye shamba lako.
Sisi tunachukua yote tofauti.
Unaweka wakati gani? Mimi si mkulima, kwa hivyo ndio sababu nauliza swali hilo. Unaweka kabla ya upanzi au ni baada ya upanzi? Unaweka mbolea wakati gani?
Tayari tumesema itachukua kama miezi 3-4. Kwa hivyo inamaanisha kama utapanda leo, tuna hii kazi ya kutengeneza hii mbolea unafaa kuwa umeanza miezi 4.
Kwa hivyo inachukua muda kuoza.
Inachukua muda.
Inawekwa maji ama unaweka tu mboga?
Ikikauka sana lazima uweke maji. So kuna njia ambayo lazima utengeneze, na pengine kwa sababu ya muda tuwezi ingia katika undani wa kutengeneza, lakini ukiweka matawi yako yale yamekauka na yale ya mabichi uyapange vizuri, ukiyachanganya itaweza kuoza. Yeah.
Na tuseme sasa ushatumia mbolea hii, umevuna mapato yako umeyaweka kwenye ghala kwa mfano. Je, utatumia nini? Kuna mbinu ambazo zimebuniwa za kitamaduni au zisizotumia kemikali ambazo mkulima anaweza kutumia ili asilazimike kuweka kemikali kwenye mavuno yake.
Ndio tumetengeneza hii mbolea yetu inaitwa Yard, ambayo haina kemikali, ambayo ni taka ambayo imeoza imekuwa mbolea. So kwa mkulima njia ni mbili. Yeye mwenyewe ajikakamue, kusanye taka, aitengeneze mbolea ambayo atapeleka kwa shamba, au arudi madukani atafute mbolea kama hii yetu ama zinginezo zipo ambazo hazina kemikali. Yetu sisi tunawahakikishia yetu haina kemikali, sababu ile kitu tunafanya tunachukua taka, na taka ikishaoza tunaiweka kwa mashini, inafinywa, inakuwa pellets ili iwe rahisi kutumia kwa mkulima.
Tupokee simu kutoka kwa Rahma Mohamed akiwa kaunti ya Nairobi. Hujambo?
Sijambo Zubeida.
Asante sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Swali lako au maoni yako ni yepi?
Sasa nimefurahi kuwasikiza.
Naam.
Na tena ni swali ambayo inasaidia watu kwa njia mingi, kwa sababu kuna wale unajua watu ya shamba ni pesa, ni gharama ni mingi sana kwa kilimo.
Mm. Naam. Naam.
Sasa ujue kwanza kabisa tukipanda kwa hiyo mchanga lazima iko vitu hiyo mimea inachukua, na tukakuza tukapata kama ni mahindi, kama ni sukuma, kama ni viazi, ikaingia jikoni tukakula.
Naam. Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
For example, kama viazi hivi tukimenya, hiyo ngozi ya juu iko na rutuba yake, lakini hapa hatukuli, tunatupa.
Mm. Mm. Naam. Mm. Naam.
Ndio huyu mwenzangu anasema hiyo, ndio anasema hii isikue taka, utachukua uweke kama ni njia ya kukausha, ndio urudishe kwa hiyo shamba, kwa hiyo mchanga.
Mm. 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 Naam.
Na tena hapo itakuwa kama mkulima inakusaidia, hutaenda kwa duka kununua hiyo fertilizer, umerudisha ile ile tu mchanga tu imezoea.
Mm. Mm. Naam.
Tena madhara yake ni kidogo, hiyo ni ile ile tu mchanga imezoea, haitakuwa na ile ya unajua mchanga naye usiweke mingi, kwa sababu fertilizer inaweza kuchoma.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Ndio muhimu ya hiyo.
Naam.
So ile kitu yenye nilikuwa nataka kuongeza ni kwamba tafadhali ndio watu waelimishwe, taka yetu tui separate.
Naam. Mm. Naam.
Ndio kuna taka ambayo iko na faida irudi tu pale pale kwa mchanga.
Naam. Naam, na ni wazo zuri sana hilo kutoka kwa Rahma.
Na kama
Hata sijui kama tunahitaji kuongeza lolote, ni ushauri mzuri sana.
Nakubaliana na yeye kabisa.
Naam.
Yeah.
Kwa sababu hata tumeuliza kwenye kauli leo, je, unatumia mbolea ipi shambani mwako? Naona Wakenya wengi pia wana hamasisho la kutosha kwa sababu asilimia 69 wanasema wanatumia ile mbolea ya kujitengenezea hii ambayo tunazungumzia leo, na asilimia 31 pekee ndio wanasema wananunua madukani. Unaona kwamba kuna hamasisho ambalo limewafikia Wakenya kwamba unapochonga viazi leo ukitayarisha chips ama mkimo ama nini, hivyo viazi, hiyo hayo maganda ya ndizi ama ya viazi usiyatupe, yaweke.
Hiyo taka yote.
Kabeji unapokula, sukuma, vitu vyote hivi unapovitumia nyumbani unaweka, sivyo? Kwa sababu inasaidia katika kutengeneza
Hivyo ni kweli. Kurudisha rutuba ya kwa siku.
rotuba ya mashamba kule.
Yeah.
Naona wengi pia tumejifunza, hasa sisi tunaotaka kuingilia kilimo.
Yeah. Kilimo. Hapo ni kweli.
Na maji, ulikuwa unasema maji yanafanyika vipi? Maji taka kutoka wapi?
Maji taka. Ukiangalia kampuni kama ambazo zinahusiana na chakula, kuna maji taka ambayo inatoka kwa hizi viwanda, sababu wakati wanaosha hizo vyombo ambazo wanatumia kutengeneza chakula, hiyo maji hutoka inaenda either kwa mito ama kwa bahari.
Mm. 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 Mm.
Lakini changamoto ni hiyo maji tayari iko na machakula ama vitu ambazo zinatokana na ile kiwanda.
Mm.
So ile kitu tunafanya, tuko na bidhaa moja ambayo tunaita Eco WT ambayo ni enzymes ambazo tukiweka kwa maji inavunjavunja hayo maji, inatoa hiyo uchafu ambayo iko ndani ya maji, na maji yakitoka kwa kiwanda mahali wamehifadhia, hayo maji yanakuwa masafi, unaweza kutumia kunyunyuzia mimea.
Mm. Mm. Mm.
So kwa hivyo ndio tunafanya. Na kitu kingine ambayo tunafanya ni vitu kama septic tanks, ambazo hizi shimo za maji taka ambayo inatoka kwa manyumbani mwetu. Tunaweka hiyo bidhaa kwa hiyo maji inavunjwa vunjwa, alafu hayo maji yakitoka kwa hiyo mahali unahifadhia, hiyo maji unaweza itumia kwa kilimo. Na uzuri wa kutumia hii bidhaa yetu, inaua viini zote ambazo zinaweza kudhuru mimi na wewe kutokana na hiyo maji taka.
Mm. Naam.
So wakati hayo maji yanatoka, ni maji ambayo yako na manufaa kwa mimea.
Mm. Naam.
Yes.
Kitao Jeffrey anasema huku sijaona wakulima wakitumia mbolea, wanaegemea tu rotuba ya mchanga wenyewe. Na mwingine anasemaje, King of Shadows. Jameni, hiyo mbolea unayoitumia hiyo hata siwezi kuitaja kwenye runinga. Na mwingine pia anasemaje, acha mazoea.
Anajiita hivyo kwenye mtandao wa Twitter, anasema mimi sipendi kutupa chakula, mimi napenda kutumia kile ambacho nitamaliza. Kwa hivyo situmii, sitaki kutumia na chakula kingi nikipike alafu nitakitupa, kwa sababu kufikia sasa naona asilimia 24 ya wale ambao wametuma kauli zao wanasema wanaweka kwenye taka vyakula vikibaki. Asilimia 4 wanasema wanatumia kama mbolea, asilimia 56 wanasema wanaweka kwenye friji na kutumia baadaye, na asilimia 16 wanasema wanapatia mbwa. Leo naona takwimu hizo zitabadilika kwa sababu sasa wale wanaingia jikoni sasa kupika watajua jinsi ya kutumia mboga ambazo zinabaki. Asante sana kwa muda wako.
Hapo ni kweli.
Iwapo mtu anataka kuwafikia, anawafikia vipi kwenye mtandao?
Nashukuru sana.
Kwa maneno machache sana sana, kwa sababu muda umekwisha.
Okay, pengine ningepatiana email address, ni info@ecoholdings.org au nambari za simu ni 0733 998245 au 0714 111 751.
Naam, asante sana.
Na ningeomba tu dakika moja tu sababu okay.
Muda umekwisha kabisa kwa sababu tunaingia kwenye news sasa.
Okay. Sababu nilikuwa nafikiri kuna watu ambao ningependa kushukuru haswa Nairobi County. Sababu vile tunashirikiana nao na program moja ambayo inaitwa ASDSP ndio inatuwezesha kuenda kwa wakulima kuwafunza na Expo, Agricultural College inatusaidia pia, na pia APC imetusaidia kuwasiliana na KEBS na KIRDI ili tuweze kupata hii bidhaa iwe ile kiwango mkulima akitumia anapata manufaa.
Kuwafunza kuhusu mbinu hizi. Naam. Naam.
Na nashukuru sana kwa hii fursa.
Asante sana. Tungependa kuendelea lakini muda umekwisha. Shukrani sana mtazamaji kwa kutuazima sikio na kutuazima macho tangu tulipoanza mwendo wa saa 12.
Nashukuru sana.
Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, tukielekezwa na Jared, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, mtayarishi wa kipindi mwenzangu Levis, wanahabari wenzangu na kila mmoja aliyeshiriki, Kristo na wote walioshiriki katika kufanikisha taarifa.